Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media, ili uwe mmoja ya wanafamilia ni kuombe subscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata zile stories zinazotufikia. Tunakumbuka kuwa uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya ulifungiwa na shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF na kuvitaka vilabu vinavyotumia uwanja wa Sokoine vitafute viwanja vingine vya kutumia. Vilabu ambavyo vilitakiwa vitafute uwanja mwingine wa kutumia ni vile vinavyoshiriki ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mfano klabu ya Tanzania Prisons na Mbeya City kwa sasa wanatumia uwanja wa Samora mkoani Iringa kama uwanja wao wa nyumbani. Uwanja wa Sokoine ulifungiwa kutokana na lile tamasha la Rayvanny Coming Home ambalo lilifanyika sikukuu ya Christmas tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2019 ambalo lilihudhuriwa na watu wengi sana, zaidi ya watu 50,000 walihudhuria tamasha hilo ambalo lilihudhuriwa na wasanii kadhaa kama Diamond Platnumz, Young Dee, Amber Lulu pamoja na wasanii wengine kibao. Baada ya tamasha hilo kumalizika, hali ikawa si shwari kwenye uwanja huo kutokana na mvua ilionyesha usiku wa tarehe 25 ukichanganya na watu waliohudhuria, basi uwanja ukabaki tope na nyasi zote zilipotea kiasi kwamba watu wengine wakasema kwa sasa uwanja wa Sokoine unaweza panda hata mpunga na ukaweza kuota. Ndipo shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kuamua maamuzi ya kuufungia uwanja huo. Hata hivyo, huenda klabu ya Tanzania Prisons ikawa inatamani kurudi uwanja wa Sokoine kutokana na matokeo wanayoyapata kwenye uwanja waliochagua. Nazungumzia uwanja wa Samora huko mkoani Iringa. Wamecheza mechi tatu wakiwa wamefungwa mechi mbili na kudraw moja. Ni matokeo mabaya kutokea kwa upande wa Tanzania Prisons kwa msimu huu tangu wafungiwe kiwanja hicho cha Sokoine. Sasa baada ya hapo TFF kuamua kuufunga uwanja huo wa Sokoine, ilibidi wamiliki wa uwanja wa Sokoine waanze majukumu ya kutaka kuanza kurekebisha uwanja huo ambao ulionekana unahitaji muda sana mpaka kuja kukamilika. Maana mwanzo mliona wenyewe uwanja ulikuwa kwenye hali mbaya sana na kuamini kwamba huenda usitumike kabisa kwenye msimu huu. Lakini wamiliki wa uwanja huo wamejitahidi zaidi na kuweza kuufanyia marekebisho kwa haraka haraka ili uweze kukamilika hata mwezi ujao uanze kutumika. Swahili Media tuliweza kupita uwanja wa Sokoine ili kuweza kutambua mpaka sasa uwanja huo umekamilika kwa kiasi gani, ni sehemu ipi ambayo bado na huenda hivi karibuni ukaweza kukamilika. Tumeweza kuona wamiliki wa uwanja huo wanafanya jitihada za karibu zaidi ili kuweza kukamilisha uwanja huo ili uweze kutumika kwa haraka iwezekanavyo. Kama unavyotazama video hii tangu mwanzo uwanja uko katika matengenezo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba siku za hivi karibuni tu wanambeya tena watafurahia tena kuona mechi za ligi kuu bara. Kwa sasa hivi kama unavyoona video uwanja unaonyesha kabisa kwamba kidogo hali inaridhisha. Hivi karibuni utakwenda kukamilika. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Ni kuombe tu subscribe channel hii ili uwe mwanafamilia na unaweza kutoa maoni kwa kile ulichotoka kukitazama. Na kama unavyoona bado kidogo tu uwanja wa Sokoine unaenda kukamilika na ligi kuu bara itarudi tena kwenye uwanja huo. Wanambeya wazidi kufurahia.